Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo wa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: miradi ya kimkakati, uchumi mambo safi, meli zinazohudumiwa TPA zaongezeka, watalii wafurika, maji mita 111 yajazwa, bwawa la Nyerere, majaribio SGR mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia apongeza vijana kung'ara ubunifu duniani, habari katika ukurasa wa 2. Mbolea ya bilioni 209 kusambazwa kwa wakulima, habari katika ukurasa wa 3. Waliofaulu mtihani wa marudio la 7 waitwa shuleni leo, habari katika ukurasa wa 7. Mama wa kambo kortini kumchoma moto mtoto wa mumeo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. CCM yapongezwa uongozi mpya NEC, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika nauli mpya mwendo kasi kuanza leo, habari katika ukurasa wa 17. Watano wafa ajalini Moshi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni rungu la Samia, hofu serikalini. Baada ya kukamilisha safu ya uongozi CCM, hofu yazidi kutanda serikalini kutokana na ahadi ya kupata watendaji wanaoendana na kasi yake. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DCI DPP kortini kwa kushambuliwa kupotea watu hawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sintofahamu anayedaiwa kupigwa risasi Moro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema kuzindulia mikutano Mwanza ikiwa na hoja 10, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo ya Januari 16. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mikutano Chadema kuanza kimkakati, kubebwa na ajenda zaidi ya 10 kanda ya Ziwa, Mbowe mguu sawa kuongoza makamanda wa chama hicho, Lissu naye kuongeza nguvu, habari katika ukurasa wa 4. Mkutano wa uwekezaji ufanyika Zanzibar, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 40 mbolea zatolewa, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia azidi kukuna wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Samia apongeza vijana waliopata medali Uswizi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, watoto wafundishwa kulawitiana shuleni, wahusika wakuu watajwa, butwa mkoani hadi wizarani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema kuanza na hoja 10 mikutano ya hadhara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Nauli mpya Date kuanza rasmi leo, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe iliyomo limeandika mwalimu wa madrasa baroni tuhuma kuna jinsi wanafunzi, habari katika ukurasa wa 5. Marufuku walimu kupiga picha wanafunzi kurusha mtandaoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wadaiwa kuua wake zao kisa wivu, mmoja anywa sumu baada ya kuua, habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika kampeni uchaguzi Simba zaanza, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako upate undani wa habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo kingine sekta ya elimu, serikali yatangaza kumwaga shilingi bilioni 250 za ujenzi wa madarasa mapya 9,000 mwaka huu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili.
Rais Samia apongeza Watanzania waliong'ara nchini Uswizi, habari katika ukurasa wa 3. Safu mpya CCM yakosha wakongwe, wafichua mambo makubwa mawili katika mabadiliko hayo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti kile limeandika Umi aagiza JKCI kutatua tatizo la moyo kwa watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mwalimu wa madrasa mbaroni tuhuma kumbaka mtoto, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika waliorudia mtihani la 7 2096 kujiunga sekondari, habari katika ukurasa wa 3. Watano wafariki dunia, wanne wajeruhiwa Kilimanjaro, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni tamasha la 9 la biashara Zanzibar, wafanyabiashara wahofia kuhamishiwa Nyamanzi, waomba serikali kufikiria upya, wizara ya watoa hofu yaeleza mikakati kuliimarisha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia awapongeza wasichana wabunifu, habari katika ukurasa wa pili. Maelfu waandamana kumpinga Rais Said, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uharibifu bonde la Ihefu, ranchi ya Usangu yageuzwa shamba la bibi, vigogo waliomilikishwa kufuga mifugo wameibadili matumizi na kugeuza mashamba ya kulima na kuchepusha maji. Kubadilishwa kwa matumizi kunahatarisha ardhi oevu ya bonde la Usangu penye mito muhimu kama mto Mkojo, mto Mlowo na mto Mapala inayomwaga maji Ihefu panapoanzia mto Ruaha Mkuu. GN namba 28 ya mwaka 2008 iliondoa sehemu kubwa ya ranchi hiyo kuwa hifadhi ya taifa ya puuzwa. Mipaka mipya yalazimishwa kuwekwa kinyume cha sheria na taratibu. Mwenyekiti wa bodi ya NACRO atoa neno. Macho na masikio kwa Waziri Mkuu Majaliwa anayekutana leo Mbeya na wadau kutafuta hatma ya eneo hilo muhimu kwa taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba kitu juu ya kitu, yashusha kifaa kingine, Okwa Akpan bye bye, Robertinho atamba, jeshi la rudi da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na picha za vikosi mbalimbali vya klabu ya Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika CSKA Moscow 2 Simba 2. Haya ni matokeo ya mchezo wa kirafiki uliochezwa hapo jana Abu Dhabi. Lakini pia gazeti hili limeandika Dumbia Mrundi pasua kichwa Yanga, mabosi wakesha kupambana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni ligi kuu Yanga vs Ihefu leo Jumatatu, mchezo unapigwa saa 12:30 jioni. Nyota Pamba wamchefua kocha wao Mandonga Mtukazi aweka rekodi. Habari katika ukurasa wa 17. Hebu cheki mchongo wa Ten Hag, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya wanawake ya noga, pira la Mayala la mkosha Zahera, hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ni Azam FC vs Tanzania Prisons, mchezo unapigwa saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kwa mziki huu kazi wanayo mbona balaa linaanza leo na Ihefu Musonda ndani ya nyumba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jembe jipya la mpasua kichwa Brazil Simba laamsha vita mpya na Kanoti Mzamiru. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama afichua siri ya mafanikio yake Simba. Aziz Ki Bangala ya wakuta mazito Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti Champion limeandika Musonda awasha taa ya kijani kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbukinabe atua Simba, yaikomalia CSKA Moscow yalazimisha sare ya 2-2, Kiombo amfurahisha Robertinho, habari katika ukurasa wa pili. Nabi aitishe Ihefu, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Tabia aipa tano Mlandege, habari katika ukurasa wa pili. Kipigo cha Mwibua Club naondoka Keita, habari katika ukurasa wa 26. Pata nakala yako ya gazeti za sport ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii.